Mambo vipi? Kwa majina naitwa Catherine Kihoro, ni mwanzilishi wa Juice Holic Parlor. Kitu kimoja ambacho watu wengi hawafahamu kuhusu mimi, kwa taaluma yangu mimi sio nutritionist. Kitaaluma mimi ni mgavi au wanasema procurement and supplies. Juice Holic Parlor ni wauzaji na watengenezaji na wasambazaji wa juice, milkshakes na fruits mainly, lakini pia tuko na product nyingine tofauti tofauti. Tunapatikana mjini kati, jengo la Mega Complex, ghorofa ya 6, na tunafanya delivery kwa maeneo haya ya mjini free kabisa. Tunatoa pia ushauri wa kiafya hasa katika masuala ya vyakula. 70% ya wateja wetu tunawapata sana sana kupitia katika mitandao, na mara nyingi tunatumia hizi social networks, WhatsApp, Instagram, Facebook. Tunapatikana ghorofa ya 6. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wateja hawawezi kufika juu, na tumebase zaidi na tumelenga zaidi wateja wa maofisini. Kwa hiyo unakuta mara nyingi tunatumia hizi social networks ili kuweza kutangaza biashara na kuweza kutoa ushauri na kuweza kuwafikia wateja wengi kwa mara moja. Na hata pia katika kutengeneza hizi ku keep records au kuweka kumbukumbu za biashara, tunatumia sana sana hizi application. Kuna application mbalimbali, kwa mfano Wave tunatumia katika kutoa risiti, tunatumia pia katika ku keep flow ya wateja wetu, ku keep flow ya cash na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme kwa asilimia kubwa sana social networks na internet kiujumla inatusaidia sana, na hata katika kusoma au kujua zaidi baadhi ya matunda, tuseme juice mbalimbali, tunatumia zaidi mtandao. Kwa hiyo niseme kwa asilimia kubwa sana internet au the digital use of the internet imetusaidia sisi kuweza kutengeneza au kuweza kukua zaidi kibiashara na kufahamika zaidi. Kitu ambacho naweza nikawashauri wafanyabiashara vijana au wafanyabiashara wowote, matumizi ya mtandao au matumizi ya internet yanaleta tija au yana tija kubwa katika biashara, kwa sababu ukiangalia ni njia pekee ambayo inakusaidia wewe kufikia watu wengi kwa mara moja bila kutumia gharama kubwa sana. Ukiangalia hata katika kufanya marketing, ukisema uende physically inakugharimu zaidi kuliko ambavyo ungekuwa unatumia internet. Na vile vile pia ni washauri vijana wanapokuwa na simu zao wasitumie tu kuchati au kutuma vibonzo na vitu vya namna hiyo, watumie zaidi katika kupata knowledge. Kuna hazina kubwa sana ya knowledge iliyopo kwenye hii mitandao. Kwa hiyo tunapotumia simu zetu, unapokuwa na simu, kwa mfano wengi au wenye smartphone wana uwanja mpana zaidi wa kuweza kupata taarifa zaidi na kuweza kujifunza vitu vingi katika internet.